Kuingia chooni kuchukua udhu haina shida, madama chooni safi ina marumaru na hakuna ibaki najis. Mtume amechukua udhu ndani ya choo, yeye ambaye yuko uchi na anaoga janaba, hadithi iko. Sharti usiguse baada ya udhu sehemu ya siri, kama hakuna najis, hakuna usafi, iko marumaru. Lakini choo ingine ambayo mtaani ipo sio ni uchafu umejaa, haipendezi. Na wakati unachukua udhu unataja Mungu kwa ndani moyo, usitamke kwa dhahir. Swali yake ya tatu ilikuwa inasema bibi anachukua udhu wakati anaongea. Wakati anachukua udhu, sheria haijasema hebu nyamaza, sio sala hivi, hamna shida, hatuwezi kukuzuia, lakini usiongee na huyu mtu hata hujui umeosha mara ngapi. Hii itakuwa sasa hatari. Ni kama unaongea naye na bibi salama, lakini unajua kitu anafanya, hamna shida. Maana hii sheria hajakataza, sio sala. Ndani ya sala huwezi kuongea. Naam.